Popote ulipokuwa katikati ya miaka ya 2005 mpaka 2008, nadhani utakumbuka phenomena moja iliyokuwa ikiendelea ikifika kila Alhamisi nadhani mida ya saa 12 jioni. Watu wote walijumuika pamoja, kama ni nyumbani ama hata wapita njia walikuwa wakitembea barabarani labda kutoka kazini, kutizama The Comedy Show. Hii inaita ni phenomena kwa sababu ni kitu ambacho kinawakamata watu kwa pamoja bila kwanza waliokianzisha sidhani kama walitegemea ule ukubwa wa kile kitu, lakini pia hata wale walioipokea hawakudhani kwamba kuna kitu kinaweza kaja kikakamata muda fulani wa maisha yao kama ambavyo ilifanya The Comedy Show. Ndivyo ambavyo ilitokea katika Tuzo Challenge. Mbunifu mmoja Fadhy Mtanga alitokea kutengeneza hii idea kuwahusisha watu mbalimbali katika mwendelezo wa kisa ambacho alikianzisha cha Tuzo, na ilikuwa phenomena moja ya ajabu sana kwa hata ambao hawakuwa ni wasomaji wa vitabu hapo awali ama story. Iliweza kuwakamata na kuwafanya kila inapofika saa 12 jioni wawe karibu na simu zao ama device yoyote ambayo inaweza kuaccess mtandao kwa ajili ya kuweza kupata mwendelezo wa kile kisa. Fadhy Mtanga, Laura Pettie, Lilian Mbaga, Maundu Mwingizi na Hussein Tuwa, waandishi wakubwa wakiwa wanafanya ushirikiano pamoja kuweza kutuletea hii kikisa cha Tuzo. This time around nadhani ilikuwa influence kutokana na aina ya project ambayo nilikuwa nikifanya kipindi kile, ilikuwa ni ya michoro. Kwa hiyo wakati Tuzo ikiendelea, kabla hata hatujajua kwamba itakuja kuwa kitabu, mimi nilifanya kitu kinachoitwa artistic interpretation ya wale characters ambao walikuwa katika baadhi ya wale characters walikuwa katika hii challenge. Kwa hiyo katika ule mchoro ilikuwa tu just for fun na kwa ajili tu ya kushare na watu kuweza kupata views za kile ambacho mimi nilikuwa nimekitafsiri kama muonekano wa wale characters. Lakini baada ya ule mchoro siku kadhaa, nadhani discussion ilianza hata nyuma kabla sikufanya ule mchoro, lakini sikuwa nimeijua. Ndio baadaye nikaja nikaambiwa kwamba inahitajika kufanyika kitabu na kama kawaida cover itahitajika. Na baada ya kuona ule mchoro, nadhani wote wakawa wameupenda ule mchoro na ule utofauti wa namna ambayo ile style ambayo ilitumika, wakawa wamekubali kwamba huo mchoro unaweza ukafaa kuwa cover ya hiki kitabu pale ambapo kitatoka. Kwa hivyo kwa namna ambavyo waliweza kukamata watu hata ambao sio wasomaji kuweza kuifuatilia ile challenge katika mtandao, kama inaweza ikahamia moja kwa moja katika kitabu ambacho kitatoka hivi karibuni, nadhani inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana ambacho kimewahi kutokea katika tasnia ya uandishi hapa Tanzania, na inaweza ikawa chachu ya kuweza kuhamasisha uhusiano ama ushirikiano wa sio tu waandishi wa vitabu, lakini wa watu katika aina tofauti tofauti za kazi za sanaa kuweza kuwa pamoja na kufanya kitu ambacho kinaweza kikawa kikubwa kuliko hata wao wenyewe na kikaenda mbali. Kwa hiyo ni deni kubwa ambalo wanalo waandishi wa hii kazi. They are the victim of their own success, kwamba walitengeneza hamasa kubwa sana kwa hata wasiokuwa wasomaji kuweza kufuatilia kisa hichi. Sasa hiki kisa kimeenda kwenye kitabu na sina shaka na ubora wa aina ya kazi ambazo hawa watu wanafanya individually. Sasa wakiwa pamoja, nadhani unaweza ukajua kitu gani cha kutegemea kutoka katika huu muunganiko. Kwa hiyo tuwe tu tayari, nadhani very soon hii kazi itakuwa sokoni. Tuweze kupata mwendelezo wa kile kisa na mwisho wa siku kuweza kupata mazingatio ambayo yamewekwa katika kazi hii ya sanaa. So yeah, kwa ufupi hiyo ndio steps ambazo nilipitia kuweza kufanya kazi hii, and I hope you have enjoyed watching as much as nimeenjoy kutengeneza kazi hii. Until next time, see you.